Dakika ni 14, mpendwa msikilizaji, ambapo tunaenda kuanza rasmi kipindi chetu cha vijana na ndoa. Karibu sana, tupo naye hapa mtumishi wa Mungu Mchungaji Sako ndiye atakayeenda kutuendeshea kipindi hiki. Jioni hii ya leo tamani kujifunza kile ambacho Bwana ameandaa kwa ajili ya siku ya leo ili tuweze kupokea haya mafundisho ya vijana na ndoa. Karibu sana mpendwa msikilizaji, kwa changamoto yoyote, maswali ama kuuliza kitu chochote, wasiliana nasi kupitia simu namba 0678666335, 0678666335 au 0758531973, 0758531973. Basi moja kwa moja nipende kumkaribisha mtumishi wa Mungu aweze kuendelea na kipindi chetu cha siku hii ya leo. Nimesema kipindi hewani ni kipindi cha vijana na ndoa. Karibu mtumishi wa Mungu uweze kuendelea.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asante sana ndugu mtangazaji, na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu Baba jioni nyingine leo. Huwa napenda kusema wakati Adamu na Eva wako bustanini kule Edeni, Mungu aliwatembelea jioni. Wakati wa kupunga jua ndipo Mungu alipotembelea watoto wake. Na hata leo tunajua kwamba Mungu anakutembelea kupitia redio hii na kipindi hiki ambacho kiko mbele ya macho yetu. Kipindi hiki ni vijana na ndoa. Sasa ujana unaishia wapi siwezi kukuambia, ni kwa mtu yeyote, lakini tumekiweka jina hilo kwa sababu vijana wana nafasi bado ya kujifunza. Lakini wale ambao ni wazee tunajua wale wanaota ndoto, vijana wanaona maono. Kwa hiyo tunategemea kwamba kijana ataona maono wakati ambapo watu ambao ni wazee tunajua wazi kwamba wanaota ndoto. Kwa hiyo tunategemea kijana baada ya kusikia mafunzo haya na kusikia mafundisho ambayo tunakuwa nayo mahali hapa, ataweza kutengeneza njia yake ili atengeneze ushindi. Na hapa ninaona vijana wa aina kubwa mbili: vijana ambao wamekwisha kuoa na vijana ambao bado hawajafika hatua ya kuoa. Lakini pia watu wazima wengi ambao wangependa kujua jambo fulani kulingana na masomo haya. Ninatamani jioni leo yule Roho ambaye anatuongoza apate kuongea na nafsi yako kwa ajili ya uponyaji. Mpendwa katika Bwana, leo somo letu linaitwa mambo magumu katika ndoa. Mambo magumu katika ndoa. Na ningependa kuiangalia mambo makubwa manne ambayo nimeyaita kama mambo magumu katika ndoa. Sasa tuna mambo leo ya kuanzia kabla ya kuoa na kuolewa, lakini pia anaweza kusaidia baada ya kuoa na kuolewa. Kitu cha kwanza ni kitu kinaitwa malezi. Tuko katika kizazi ambacho tuna a lot of single parents, wazazi mmoja. Kwa mtoto toka amezaliwa hajawahi kumuona baba, au anaona kina baba wawili watatu wakija kwa mama yake. Mtoto huyu kisaikolojia anaathirika, na kabla ya kuchukua hatua ya kuoa ni lazima apate nafasi kubwa ya kuweza kuponywa akili yake kisaikolojia ili arudi katika mfumo wa kawaida wa kibinadamu. Mtoto ambaye baba ana wake wengi, naye pia inatokana na uwezo wa baba na wale wanawake wanafanya vitu gani. Mtoto kama huyu kuweza kukaa kwenye ndoa ya mke mmoja, kuweza kurudi katika msingi wa kawaida ni kinahitaji Mungu. Mtoto ambaye baba alishamtimua mama, amekuwa na baba peke yake, mtoto wa kike, mtoto wa kiume, itatokana na baba ni mtu wa aina gani. Kuna kina baba ambao wameenda kuoa mpaka watoto wao wa kike. Kuna kina baba ambao wamechukua watoto wao wa kiume wameenda kutongozesha watoto wa kike wengine. Yaani baba bila aibu anamtuma mtoto wake wa kiume akamtafutie mabinti wadogo kwa ajili ya kuwa naye. Ninajaribu kuonyesha vitu vigumu vya kuangalia. Nimesema mambo magumu. Kwa naposema hivi ninamaanisha kweli mambo magumu, sio mepesi sana. Sasa malezi Ni msingi ambao ni wa muhimu sana. Kama wewe ni kijana, kama wewe ni binti, kabla ya kuoa na kuolewa, nzuri sana ukajua historia ya mwenzi wako. Jua ili umsaidie, sio kwa nia ya kumwacha. Jua ili uelewe kinapotokea jambo fulani kwenye ndoa au katika uchumba wenu, jua ni kwa sababu hii. Kuna watoto ambao wamelelewa na mama peke yake, kwa hiyo tabia nyingi walizozibeba ni za kike. Na huyu mwingine ambaye anaenda kuolewa naye au anaenda kumuoa ni mtoto ambaye amekulia baba na mama ambao wanajielewa kama baba na mama katika nafasi zao. Kabla ya kuoa, binti au mwanaume ambaye amekulia katika mazingira kama hayo, ni muhimu sana kujirekebisha kwanza kisaikolojia na kiakili ili aweze kuwa na ndoa yenye utulivu. Vinginevyo, nilikuwa nasikia jana mtu mmoja wa saikolojia anasema mahaba ya mtoto wa kike kwa mtoto kwa baba yake yanaanza toka miaka 3 mpaka 5. Mtoto wa kiume kwa mama yake mapenzi yale yanaanza toka miaka 3 mpaka 7. Na hiyo ni swala la kisayansi. Sasa mimi sitaki kwenda huko, lakini napenda nikwambie hiyo akili ambayo imeanza kuumbwa toka wakati huo mpaka anakuwa mtu mzima, akikosa treatment nzuri, akikosa ulezi mzuri, hiyo ndoa anayoenda kuianzisha itakuwa na mabonde na milima mingi sana, itakuwa na matatizo na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tunapoenda kusahisha ndoa, kurekebisha au kushauri katika masuala ya ndoa, huwa inabidi yule ambaye ni mshauri, sio mambo yote yanahitaji maombi ya kufunga na kuomba. Kuna mambo yanahitaji tu umsikilize mtu, umwelewe, alafu utumie kile ambacho Mungu amekupa kama neema kwa ajili ya kumshauri vizuri. Ndio maana tunashauri vijana, hata kama baba hayupo, tafuta baba. Tafuta mtu ambaye unamwona kama ana hekima ya kukusaidia kama baba. Hata kama mama hayupo, tafuta mama, mtu ambaye ana hekima ya kukusaidia kama mama, kwa sababu ndoa ni ndoa ambayo inaundwa katika misingi ya kibiblia. Lakini Biblia imesema wazi, mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkeo, atakuwa kitu kimoja.
Moja.
Hem, tuangalie msingi huo kwa undani kwa muktadha wa kile ambacho nimekielezea tangu nimeanza. Hem, tuangalie kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 18 mpaka 24, na ninaomba yule ambaye ni mwandishi au mtangazaji atusaidie kusoma kwa ufasaha na kwa utulivu, sio kwa haraka, sio kwa kubabaika. Asome akiwa na utulivu kwenye akili yake. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 mpaka 24.
Nitasoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 hadi wa 24. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, si vizuri huyu mwanaume kuwa peke yake.
Kisha Mwenyezi Mungu akasema, si vizuri huyu mwanamume kuwa peke yake,
Mwanamume kuwa peke yake. Nitamfanyia msaidizi
nitamfanyia msaidizi wa kumfaa.
wa kumfaa. Basi kutoka katika udongo Mwenyezi Mungu akaumba kila mnyama wa porini
Basi kutoka katika udongo Mwenyezi Mungu akaumba kila mnyama wa porini na kila ndege wa angani,
na kila ndege wa angani. Alafu akamleta huyo mwanamume
alafu akamleta huyo mwanamume
aone atawapa majina gani,
aone atawapa majina gani.
na majina aliyowapa viumbe hao yakawa ndiyo majina yao.
Na majina aliyowapa viumbe hao yakawa ndiyo majina yao.
Basi huyo mwanamume akawapa majina wanyama wote
Basi huyo mwanamume akawapa majina wanyama wote
wakafungwa wanyama wa porini
wakafugwa kufugwa na wanyama wa porini na ndege wote wa angani,
na ndege wote wa angani, lakini hakupatikana msaidizi yoyote wa kumfaa.
lakini hakupatikana msaidizi yoyote aliyefaa.
Basi Mwenyezi Mungu akamleta huyo mwanamume
Basi Mwenyezi Mungu akamleta huyo mwanamke.
usingizi mzito, na
Basi Mwenyezi Mungu akamletea huyo mwanaume usingizi mzito, na alipokuwa usingizini
alipokuwa usingizini akakatwa ubavu wake mmoja
akakata ubavu wake mmoja
na kufunika mahali pale kwa nyama.
na kufunika mahali pale kwa nyama.
Na huo ubavu Mwenyezi Mungu aliutoa kwa yule mwanamume,
Na huo ubavu Mwenyezi Mungu aliutoa kwa yule mwanamume,
akaufanya kuwa mwanamke, akamleta
akaufanya kuwa mwanamke.
Akamleta kwa huyo mwanamume.
Akamleta kwa huyo mwanamume.
Ndipo huyo mwanamume akasema, naam, huyu ni mfupa kutoka mifupa yangu na nyama kutoka nyama yangu, huyu ataitwa mwanamke, kwa sababu ametolewa katika mwanamume.
Ndipo huyo mwanaume akasema, naam, huyu ni mfupa kutoka mifupa yangu na nyama kutoka nyama yangu, huyu ataitwa mwanamke, kwa sababu ametolewa katika mwanaume.
Ndiyo maana mwanamume kamwacha baba
Ndio maana mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, akaambatana na mkewe,
na mama yake, akaambatana na mkewe, nao wawili huwa mwili mmoja.
nao wawili huwa mwili mmoja. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa ninaongea kuhusu namna uumbaji wa mtu mume na mtu mke ambao Mungu aliuanzisha wakati wa uumbaji wa maandiko matakatifu. Ninaongea kuhusu ndoa. Kwa hiyo tunaweza kuangalia vitu vitatu vikubwa vinne katika maandiko ambayo tumetoka kuyasoma. Namba moja ni mwanaume anachagua mwanamke. Namba mbili, watu wawili, mke na mume, wakisha kuoana wanakuwa mwili mmoja.
Mmoja.
Sasa nataka kwenda wapi? Ndoa sio mpango wa mwanadamu. Ndoa ni mpango wa Mungu. Changamoto za ndoa hazitatuliwi kibinadamu, zinatatuliwa kimungu. Kwa hatua ya kwanza, nimekwambia mambo magumu katika ndoa yanahitaji Mungu. Ndio hilo, hiyo malezi ya mwenzi wako. Watu wengi waliokulia katika familia ya baba na mama wakiwa pamoja, matatizo yao sio makubwa sana. Wana matatizo ndio, lakini hata kutatua kwao ni kwa sababu tayari kichwani kwao wana role model. Lakini mtu aliyekulia katika familia moja, baba yupo, mama yupo, baba yupo, mama yupo, mpendwa katika Bwana, ukienda kuingia hapo au ukiingia ukapata neema ya kuweza kuoa au kuolewa huko, basi ya kupasa ujue ya mambo ili uweze kujua namna ya kuweza kuyatatua. Mathalan, mtu ambaye ameolewa au ameoa au kijana ambaye amekulia na mama peke yake na hata wajomba walikuwa wanapatikana kwa shida, ni kwamba mara nyingi atafika hatua kuwa ni mtu anamsikiliza sana mama yake, na mama anakuwa ameshika maisha mpaka huyo mwanamke, na hata mtu wa kumuoa inawezekana mama ndio akaamuru, na mama angependa hata kumnunulia gari na nyumba na kila kitu kabla hata kuoa. Inapotokea changamoto za ndoa, anayekuja kutatua changamoto za ndoa anakuwa ni mama. Sasa unapokuwa binti ambaye umeolewa huko, lazima ujue namna ya kujishusha, lakini pia upate wasimamizi wazuri wa ndoa. Usikubali tu kwamba watakuwa ni hawa. Jaribu kutafuta vizuri, mtulie, muombe Mungu, kwa sababu wasimamizi wa ndoa ndipo sehemu yao inapokuja hapo. Mkipata watu ambao ni washikaji, huyu ametokea kushoto, ametokea kulia, ndo anakuja kusimamia ndoa. Mpendwa, ndoa sio harusi. Ndoa ni muungamaniko ya watu wawili ambao Mungu alichokiunganisha mwanadamu asifanye nini?
Asikitenganishe.
Asikitenganishe. Kwao kama utaamua kuvunja ndoa, maana yake unamtenganisha kusema Mungu. Kwao tunatakiwa uchukue ni kuwa umakini. Biblia inasema ishini na wake zenu kwa akili. Unapata binti ambaye bahati mbaya amelelewa na baba, na bahati mbaya zaidi baba ameshafanya mambo ambayo ni ajabu kwa yule binti. Ina maana mpaka moyo wake kupona juu ya wanaume inaweza kuwa ngumu sana. Inabidi upate washauri wazuri, kwa sababu yule mtu sio kama ameharibikiwa, kwa sababu Mungu anaweza kuanza mtu na maisha mapya. Yawezekana watu walikopitia ukujui, watu wamepitia vitu vingi sana, lakini sio vingi unavyovijua. Lakini hata kama ukivijua havikusaidii, past is gone. Ni muhimu kuiangalia mbele, kukaa pamoja, kuweza kuyatatua.
Amina.
Lakini katika hili pia kuna watu ambao wametoka katika nyumba zilizobomoka. Baba na mama walikuwa wanaishi vizuri, ghafla wakaamua kuachana. Mpendwa katika Bwana, ndio maana Biblia inasema na kuchukia kuachana, kwa sababu kinachowakuta watoto baada ya wazazi wawili kuamua kuachana ni kitu kibaya sana. Kama ikibidi basi ishini kwa sababu ya watoto wenu. Lakini unapoenda kuharibu mpaka kizazi chako cha pili na cha tatu kwa sababu eti mwanaume amechelewa kurudi usiku, jiangalie sana. Binafsi namshukuru mama yangu kwa ajili ya uvumilivu wa hali ya juu sana, ikatufanya tuendelee kuiona ndoa ya baba na mama ikisimama.
Kama mama angekuwa mwanamke wa kileo mjinga mjinga, basi tungekuwa na mzazi mmoja na tungekuwa na kina wajomba wengi ambao tunawajua, baba mdogo, baba mwingine, baba mwingine. Na sijui tungetuathirika kiasi gani kwenye akili. Sijui, Bwana anajua. Na kama uponyaji ungetokea ingekuwa tu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nasisitiza kuachana sio kitu kizuri. Ni kitu kibaya sana. Yani it should never be there katika marriage. Mungu hakukusudia hivyo. Ndio maana akasema nakuwa mwili mmoja. Ni sawa mtu kuamua kutoa mkono wako wa kushoto au kulia, au mguu wako wa kushoto au kulia. Madhara yake ni mabaya sana kwenu wawili na hata kwa mwenzako. Anaamua kuachana na mke wake kwa sababu hajui kupika. Anaamua kuachana na mke wake kwa sababu hana adabu. Sijasema kwamba hiyo tabia uendelee nayo, hapana. Ila jitahidini basi kuhudhuria semina. Huo ubizi ambao unashindwa mpaka kuhudhuria hata semina za ndoa, mafundisho kama hayo tunaoeleza yanasaidia. Mwanadamu anaweza kusikia moja lakini baadaye anapona. Ndio maana tunajia kanisani Jumapili, kwa sababu kupitia njia hiyo yale yale madogo madogo yanambadilisha mtu. Lakini uking'ang'ania sehemu moja, unatengeneza ukuta ambao huwezi kujenga. Nataka kusema nini? Pale ambapo panatakiwa kuwa na changamoto au panakuwa na changamoto ya malezi kwa upande mmoja kati ya watu wawili ambao wameoana au wana mpango wa kuoana, ni muhimu sana kupata msaada wa psychologist au mtu ambaye ana uzoefu mkubwa katika masuala ya mahusiano, ili kupata muda wa kutosha kwa ajili ya kumponya mwenzi mmoja ambaye ameathirika kwa sababu ya malezi. Leo tuna watu ambao wamekuwa na mapenzi ya jinsia moja. Huyu mtu baadaye akaokoka, akapona na Mungu akamponya, akaacha hiyo tabia. Leo amekuoa au umemuoa. Inahitaji muda mwingi wa kuponywa na ushauri mkubwa ili kuweza kuifanya ndoa isimame kwa watu wenye background hiyo. Inahitaji kujiandaa. Unapoamua kwenda kwenye mahusiano ya aina hiyo au unaishi katika mahusiano, inahitaji kuweza kujipanga vizuri na kutomshambulia mtu yeyote kati yenu, kujua kwamba bado tunaweza tukaponya na kuirejesha ndoa hii ambayo Mungu ameiweka. Lakini kuna mtu wa tatu ambaye ningependa pia kumuona katika mambo ya malezi. Ni mtu ambaye ameacha mke wa kwanza au ameachika katika ndoa ya kwanza. Sasa leo au mwanaume amekufa au mwanaume wameachana, lakini natokea tena mlango mwingine, anaolewa tena au anaoa tena. Mara nyingi kichwani kwake anakuwa na picha ya mke wake wa kwanza, na mara nyingi anakuwa ameona mifupa mingi, ameona misindano nyingi, kwa vitu vingi anaweza kuongea mpaka bora angekuwa mke wangu wa kwanza. Nakumbuka mpaka mhubiri mmoja juzi alikuwa anahubiri akasema, wakati huo nilikuwa naishi na mke wangu wa kwanza, tulikuwa na furaha sana, nilishindwa tu kumsamehe. Anaongea mbele ya mke wake ambaye amemuoa sasa, huyu mwingine alishakuwa marehemu. Kwa hiyo inaumiza na inamfanya mtu ashtuke. Kwa hiyo hivyo vitu vinne. Cha kwanza ni mtu alilelewa upande mmoja wa baba au mama. Cha pili, nyumba ambayo imesambaratika, yani ametoka kwenye familia ambayo baba na mama walishaachana. Nyumba ambayo baba ameoa wake zaidi ya mmoja. Lakini pia nyumba ambayo binti au kijana wa kiume aliweza kufanyiwa ukatili wa ngono, ukatili wa mahusiano wakati mdogo. Lakini pia nyumba ambayo mtu alishakuwa na mahusiano ya ndoa huko nyuma au alishakuwa na ndoa na baadaye ikavunjika kwa kifo au namna yoyote, na baadaye anaingia katika mahusiano mapya. Unajua, usione kinachoonekana kwa nje, lakini watu wanapitia mapito magumu sana na hawana mtu mwingine wa kumwambia. Lakini leo naomba nikutie moyo kwamba kupitia kipindi hiki tutapata baadhi ya majibu kwa hekima na uongozi wa Roho Mtakatifu, na baadaye tutaomba kwa pamoja. Hakuna mkate mgumu kwa chai, hakuna jambo gumu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwenye hilo swala nasema ni inahitaji muda kabla ya kuoa na kuolewa na baada ya kuoa na kuolewa na wakati wa kuoa na kuolewa. Unahitaji ushauri wazuri ili kuweza kujenga msingi mzuri kwa hizo tabia. Na ni muhimu sana wakati unapokuwa unakutana na mpenzi wako au huyo muhusiano wako ambaye unategemea kuoa au kuolewa, mkayajua mapema mambo hayo. Wengi wanaficha, bahati mbaya, afichaye uchi afanye nini?
Azae.
Azae. Ashakum sio matusi. Na ina maana jambo lolote ambalo unaona kwamba ni la aibu unaamua kulificha litaleta madhara makubwa baadaye. Ni muhimu kuyaweka sawa. Sio kwamba uanze kufunua kila kitu katika maisha yako kwa mwenzako, lakini ni muhimu sana, kuna mambo ambayo yanakuwa na umivu katika moyo, nzuri mkaweka sawa. Mtu mmoja akasema, unanichukua jinsi nilivyo, you take me the way I am. Sina vingine, mimi ndivyo nilivyo hivi. Kwa nahitaji mtu ambaye atanivumilia jinsi nilivyo. Ninategemea kwamba utapata muda wa kuweza kuiangalia hayo, na ukiona yapo mambo ambayo nimeelezea hapa, basi ni muhimu kupata ushauri wa namna gani ya kuweza kupona. Na wakati mwingine kuna watu ambao wamepitia huko huko, na wakati mwingine wanakuwa na shuhuda nyingi ili kuweza kusaidia kuweza. Lakini siku hizi tuna washauri wengi wa ndoa. Bahati mbaya wengi sio qualified. Kwa hiyo ni watu ambao wamejiita washauri wa ndoa, lakini hawajui hata ndoa yenyewe taratibu na hizo kanuni za kuweza kushauri ndoa hazipo. Hawajui hata hicho wanataka kukishauri. Lakini bado naomba nikwambie, kwenye soko kuna wataalamu wengi wa maswala, lakini nzuri kumpata mtu ambaye anamjua Kristo. Usije ukaenda kwa mtu ambaye amjui Kristo, kwa sababu tabia, tamaduni ziko tofauti sana. Sasa kutokana na hilo, niende kwenye jambo la pili la msingi katika mambo magumu ili kuendana na hilo, ni kwamba ni muhimu sana katika maisha ya ndoa kujizuia kumshambulia mwenzi wako. Kushambulia maana yake nini? Mwaweza kuwa mnakaa pamoja au mnakula pamoja au mnaongea, ghafla mmoja akaamua kumtukana mwingine, mjinga sana we kama mama yako. Waweza kuona wafanya masiara na waweza kumwona ni mtu anacheka. Naomba nikwambie, umeweka mwiba na kidonda ambacho hakiwezi kuondoka. Mwingine akasema, wewe ni mtu unapenda mambo mengi ya kiuni kama baba yako. Kama baba yako alivyomfanyia mama yako, na mimi nataka kulifanyia hivi hivi. Ile jambo likamvunja moyo yule mwanaume, akakata tamaa na maisha. Kauli kati ya wapenzi wawili ndiyo inayojenga ndoa. Ninaenda katika jambo la tatu katika hilo, jitahidi. Jambo lolote ambalo ni criticism, shambulio, kumdharau mwingine, lisitoke katika kinywa chako hata siku moja. Jitahidi kujenga mfumo wa kufikiri ambao kila mara unaongea mambo chanya. Mathalan, waweza kuwa uko nyumbani kama mwanaume, alafu yule mke mzuri uliyemuoa siku hiyo akarudi saa 4 usiku. Kawaida anarudi saa 1, saa 12 labda anafanya kazi na yeye. Na anaporudi saa 4 hasira zimeisha kupanda. Moyo umeshuka, moyo unapanda, akili zinahama, zinaruka, zinarudi. Jambo la kawaida mwanadamu ni kumwataki mtu. Umetoka kwa wanaume wako, bosi wako ana mahusiano na wewe, nione simu yako. Na bahati mbaya sijui kunakuwa na nini kinatokea, ile simu unakuta kuna vimeseji vya ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inazidi kukufanya kuwa kichaa. Maneno yatakayotoka mdomoni usiku huo, kila mtu analala upande wake. Sasa iwe bahati mbaya, sio hivyo unavyofikiri. Hiyo ndoa imeingia doa gumu, huwezi kuliponya. Amerudi saa 4 usiku. Jitahidi kabla hujafanya chochote, cool down. Tafuta muda mwingine, sio ule wa aliorudi. Lifuatilie jambo hilo kwa taratibu.
Hakuna ndoa imewahi kupona kwa kuamua kuwa unaamua kumshambulia mwenzako. Baba amechelewa, unamuuliza maswali la kwanza, la pili, unaamua kumshambulia kwa maneno makali, na baadaye saa 7 usiku badala ya kulala usingizi unaanza kukagua simu, na bahati mbaya dada yake amempigia simu mchana, unapiga ile simu na kuanza kutukana. Bahati mbaya kuna mtu anafanya naye kazi alimtumia message, unaenda kula saa ngapi, unachukua unamrejeshia message na kuanza kumtukana mtu. Na unapoamka asubuhi na wewe unatafuta mpenzi mwingine kwa ajili ya kulipiza kisasi. Ndoa imeingia ndoana. Kisa umeshindwa kuchukulia kila kitu katika namna ya positive, yaani kuchukulia namna chanya ya kila jambo. Naomba nikwambie, yawezekana mifumo yetu ni migumu sana uliyokulia, lakini ili kuweza kujenga ndoa inayodumu, ndoa ya uhakika, ni muhimu sana kufanya maamuzi ya kuweza kuwa na utulivu katika kufanya maamuzi magumu. Akichelewa usiku, anza kusikia vibaya, mwenzangu anaweza kupata matatizo, anaweza kupata changamoto. Hebu iangalie katika picha chanya. Kama ni ubaya utajulikana tu, lakini siku zote ushinde ubaya. Kwa nini? Kwa wema. Na nimekutana siku hizi na kina mama ambao wanasema huyu jamaa amekuwa na mahusiano huko nje na mimi ngoja nimkomeshe. Na niliwaambia juzi kwenye semina nikasema, umekwisha kuona mwanaume anajiuza barabarani? Hapana. Lakini umeona kina mama wengi wanajiuza, wanatafuta riziki. Miji yote mikubwa katika dunia watu wanajiuza. Anajiuza si wanaume. Kwa huwezi kushindana na mwanaume kwenye jambo hilo. Utaishia wote kuharibu ndoa yenu na kuharibu maisha yenu na kuharibu chochote kilichopo pale. Mwanamke mpaka afike hatua kuingia katika mahusiano anajidhalilisha, kwa sababu ataingia kwa hasira na ataingia kwa mtu ambaye sio sahihi, na mpaka atakapotoka pale ameshaaibika. Kwa bora ukayajenga. Sijasema kwamba wanaume waende kwenye mahusiano, hapana, ila nataka kukwambia kwamba hasira hasara, na hasira haijawahi kujenga ndoa hata siku moja, bali imeleta matatizo na changamoto mbaya zaidi. Ngoja nikwambie kitu. Ndoa zote unazoziona duniani, hata ya kwangu, zina changamoto. Hakuna ndoa ambayo haina changamoto ngumu, haipo. Ila wawili wale wameamua kuyaacha ambao ni hasi, kuyaangalia yale mazuri mema wamekwenda nayo. Badala ya kumshambulia mwenzako kwa ajili ya jambo baya lililotokea hasi, amua kubadilisha upepo kwamba ndoa haiishi na nitaichukulia positive, huyu ni wangu. Mkono huo unatumika kutawaza, lakini hatuchukui tukaukata tena, unasaidia kushika mua wa pili unapokula. Kwa hakuna uhusiano, yale anaweza kuwa mabaya yapo, wala sikudanganyi, wala sikwambii kwamba ndoa basi inakuwa ni sweet salt. Kuna changamoto, kuna magumu, kuna mazito, kuna ambayo hawezekani kabisa, kuna ambayo hajawahi kutokea. Kwa ninakuomba, whether ametoka katika mahusiano yaliyoharibika, na usije ukamwambia hicho kitu. Usitumie hasira kumwambia mtu jambo aliyokuambia la ukweli, kumchapa fimbo. Unaharibu ndoa. Aliyokuambia kwa ukweli alitaka ukae nayo moyoni, sio kwa ajili ya kuweza kumpigia fimbo. Alitaka aweke wazi kwako. Kwa unaheshimu ile faragha aliyokupa kwa mambo ambayo ni asiri ya moyoni mwake. Usiyatumie kwa ajili ya kutafuta ubaya. Wapendwa katika Bwana, tunapojenga ndoa za Kikristo ni muhimu kujua msingi wa imani yetu ni upendo. Upendo usamehe makosa mengi. Bora ukawa mjinga ukajenga ndoa ambayo itasaidia watoto wako wakakua vizuri. Bora ukawa unachekwa lakini ukajenga ndoa ambayo italeta kizazi kizuri cha baadaye na maisha yako baadaye.
kuliko ukajitia mjanja, unajua kubwatuka, unajua kulipiza kisasi, unajua kuongea, na mwisho wa siku ukajuta. Nina kina baba walipokosa uvumilivu wa ndoa walijihusisha na watu wa ajabu. Baada ya muda sio mrefu majuto yaliingia. Na kina mama walifika mpaka wakaacha mume mwema, wakajihusisha mpaka na wachunga ng'ombe, baadaye wakachekwa. Mwisho majuto. Sasa kwa nini uende kwenye majuto? Jitahidini kuhesabu mema ya mwenzako badala ya kuhesabu mabaya. Jitahidi kuangalia uzuri mdogo katika mengi mabaya kwa mwenzako ili muweze kuishi pamoja. Kama hutakuwa na upendo wa namna hiyo, naomba nikwambie, ndoa sio kwa ajili yako. Na kama unaingia, jua ni mpango wa Mungu na uruhusiwi kwa namna yoyote kukitenganisha kile ambacho Mungu amekiomba. Sasa kabla sijaenda kwenye majibu ya mambo yote matatu, maana nilikuwa naongea leo kuhusu somo linaloitwa maswala matatu magumu katika ndoa. Ni magumu kwa hata majibu nayokupa sio majibu, nakupa majibu mepesi kwenye maswali magumu, lakini yale machache utakayochukua yachukue. Sasa kabla sijaenda kwenye jibu halisi, naomba tupate angalau wimbo mmoja studio, kisha tuweze kuendelea katika nafasi ya mwisho tunapoendelea na kipindi chetu cha vijana na ndoa. Karibu studio.
Nimekuchagua wewe uwe wangu. Ni safari ndefu ya mwanadamu, maisha na mapenzi, uwe mke au mume, mara moja kubahatika maishani mwako.
Na mama, kwa mapendo muungana katika ndoa takatifu, na leo si wawili tena, tu mwili mmoja. Tumwombe Mungu atujalie ndoa yenye baraka, tuje tuzae na watoto waizunguke meza yetu, upendo tawala nyumba yetu, uwe wakarimu kwa wageni wetu wote. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu penzi, wangu wa maisha, wakufa na kuzikana. Sijali mengi maneno watu wasemayo, sijali kamwe yaliyopita, si ndwele, tugange yanayokuja. Nimekuchagua wewe uwe wangu.
Dakika ni 50, mpendwa msikilizaji, basi mtumishi wa Mungu tuweze kuendelea.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Basi ninaomba sasa tumalizie kabla hatujapata maswali jioni ya leo.
Ndio. Ndio.
Tunawezaje kutatua masuala magumu ya ndoa? Mpendwa katika Bwana unaisikiliza, Mungu ni Mungu wa yote ambayo yanawezekana. Kwa Mungu hakuna jambo ambalo haliwezekani. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hakuna changamoto ngumu katika ndoa ambayo Mungu hawezi kuiponya. Kwa nini? Kwa sababu Adamu hakuwa na mpango wa ndoa, lakini Mungu akaona sio vema mwanaume akae peke yake, akamfanyia msaidizi.
Peke yake.
Na alijaribu kutafuta kwa wanyama, na baadaye akaona amtafute mtu anaitwa Hawa au Eva, na baadaye Adamu akajipeleka na akaweza kumuoa Eva, akawa mke na mume, mwili mmoja. Kwa huyu Mungu ambaye alianzisha ndoa ya kwanza, ana uwezo wa kuponya changamoto za ndoa yoyote.
Amen.
Hivyo ninaomba kama umeamua kuoa, tafuta muda kila siku wewe na mwenzi wako kujihudhurisha mbele za Mungu kwa njia ya maombi. Maombi yanaweza kushikamanisha ndoa. Lakini jifunzeni kabla ya maombi, tubuni dhambi nyinyi kwa nyinyi. Mathalan, ndoa imeumbwa na upendo, imeundwa na upendo. Na upendo niliongea ni matendo. Matendo gani? Matendo ya kumtakia mwenzako hata mchana mwema, kumbusu mwenzako, kumpa zawadi mwenzako, kutafuta muda wa kukaa pamoja na mwenzako na kadhalika. Kwa maana hiyo, lolote linalopungua upendo lina uwezekano mkubwa wa kuyumbisha ndoa. Lakini yule ambaye ni mwanzilishi wa upendo pia ni nani? Ni Mungu. Kwa mnapoamua kuwa mnaomba pamoja, kuna mengi yanaondoka. Lakini pia nawakumbusha kiapo chenu ambacho ni kiapo kitakatifu ambacho mliapa mbele ya mashahidi wengi kwamba sisi tumeamua kuishi katika shida, katika raha, katika michepuko. Hatutegemei Mkristo atakuwa na michepuko, lakini naomba nikwambie shida na raha ndio mambo hayo. Sasa ujue sasa, na katika hali zozote mpaka kifo kitakachotutenga. Hakuna sehemu kiapo kinasema kuhusu mengine unawadawaza kichwani. Kwa kitakachojenga ndoa yenye heshima ni maombi ya pamoja pia. Mnapopeleka shida zenu pamoja mbele za Mungu, cha kwanza mnajionyesha unyenyekevu wa nyinyi kwa nyinyi, kwamba yupo ambaye ni baba yetu wote. Nimekwambia kuhusu wanasaikolojia, nimekwambia wataalamu wa psychology. Naomba nikwambie, wala sikudanganyi, wana mipaka yao, ni wanadamu, wanafika tu wanakasirika, wanaweza kupa majibu ambayo ni research za uongo. Kwani unakumbuka kilichotokea wakati wanaongea mambo ya jinsia moja kabla Donald Trump hajaja madarakani? Leo zile sayansi zote zimekufa, wako wapi? Kwa unaweza kushauriwa vibaya.
Lakini Mungu, mkiamua kutumia njia ya maombi kwa ajili ya kujenga ndoa, Mungu ana majibu ya uhakika kwa maswali magumu katika ndoa yenu. Basi nikaribishe maswali, na tukianza studio, na kama tutakuwa na message yote, labda watangazie pia wasikilizaji namba gani waweze kutuma message, na baadaye tupate maswali mawili matatu studio tuweze kulimaliza darasa letu siku ya leo.
Asante sana. Basi ndugu msikilizaji, kwa wakati huu ni wakati wa maswali, na maswali yetu tutauliza kupitia simu namba 0678666335, 0678666335. Basi tupate burudani kidogo wakati tunasubiri meseji, na pia studio bado wanatafakari nini ambacho watauliza.
Watu wasema yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Nakupenda wewe, malaika wa moyo wangu, nakuhusuru wewe, wala moyo wangu. I love you. Niwape zangu habari, maana kule amenitoa hakuna.
Oh, damu ya Yesu imenifanya ning'are.
Nimekuchagua wewe uwe wangu. Ni safari ndefu ya mwanadamu, maisha na mapenzi, uwe mke au mume, mara moja hubahatika maishani mwako kumpata mtu fulani ambaye huwa ni maalumu kwako, kipenzi cha moyo wangu. Kwa kiasi kikubwa nimetambua na kuamini ya kuwa kukutana kwetu ni mwanzo wa kutimia kwa ile ndoto yangu ya siku nyingi, kwani pendo letu linakuwa kulingana na wakati. Kila siku maishani mwangu nilikuwa na ndoto ya kumpata wangu mwenzi, nifunge naye pingu za maisha. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana. Sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana. Sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Nakupenda wewe, malaika wa moyo wangu, nakuhusuru wewe, wala moyo wangu. I love you. Moyoni nina furaha tele, upo mikononi mwangu. Na kwa pete hii ninakuoa uwe mke wangu wa ndoa, hakika we ni ubavu wangu, kwako penzi nimefika, kama meli imetia Izunguke meza yetu, upendo tawala nyumba yetu, uwe wakarimu kwa wageni wetu wote. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu mpenzi, wangu wa maisha.
Dakika ni saa 1 kamili hivi sasa mpendwa, basi tuweze kupokea maswali. Karibu dada yetu kwa ajili ya swali.